Watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kuharibu taratibu za kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura linaloendelea jijini Arusha, ikiwa ni pamoja na mtuhumiwa mmoja kudaiwa kujiandikisha mara mbili huku mwingine akidaiwa kuharibu nyaraka za serikali za tume ya uchaguzi. Afisa mwandikishaji wa jiji la Arusha Juma Idi, ambaye pia ni mkurugenzi wa jiji la Arusha, amezungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa tukio hilo linadaiwa la kujiandikisha mara mbili lilifanywa na Daniel Leonard limetokea katika eneo la Daraja Mbili, na jingine la kuharibu nyaraka za tume ya uchaguzi lilifanyika katika kituo cha YMCA kata ya Kati na mtuhumiwa Fauzia Musa. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Waandishi wa habari jijini Arusha wakiwa wameitikia wito wa afisa mwandikishaji jiji la Arusha Juma Idi, ambaye ametolea ufafanuzi kuhusu hali ya uandikishaji inavyokwenda katika jiji hilo, huku kukiwa na matukio makubwa mawili. Moja ya tukio kubwa ni mkazi wa Daraja Mbili Daniel Leonard ambaye alijiandikisha mara mbili, ambapo mashine ilibaini na ndipo alipojikuta akifikishwa katika mikono ya sheria.
Amejiandikisha mara mbili katika kituo cha shule ya msingi Daraja Mbili. Alijiandikisha mara ya kwanza tarehe 13 mwezi wa 7 katika kituo hicho na akarudia jana katika kituo hicho hicho. Ile kadi ya kwanza aliificha nyumbani, akaja kujiandikisha upya katika kituo hicho hicho, na Mungu nisaidie ni kwamba alikosea akaenda kujiandikisha kwenye mashine ile ile aliyojiandikishia tarehe 17. Kwa hiyo mashine ikamtambua. Mwananchi anatakiwa ajiandikishe mara moja, hata kama anataka kubadilisha taarifa zake kwamba hakai sasa Sinoni anakaa Lemala, kuna zoezi litakuja hapo mbele la kudisplay daftari, ndio muda ambao unaweza ukafanya marekebisho ya taarifa zako.
Tukio jingine limemhusisha mtuhumiwa Fauzia Musa ambaye yeye alichana nyaraka za tume ya uchaguzi baada ya kukataa kujifunua hijabu aliyokuwa amejifunika kichwa ili aweze kupigwa picha, jambo ambalo alikataa na kuzua mtafaruku.
Alifika kujiandikisha, ashajiandikisha kwenye fomu namba 1 ikawa imekamilika, akaingia kwenye hatua ya pili ya kuchukuliwa alama za vidole na kuendelea. Sasa ilipofika wakati wa kupiga picha, alikuwa amejifunga, amevaa hijabu na kuzuia uso wote kasoro macho. Sasa taratibu zinataka aombwe aweze kurekebisha hijabu yake, angalau atuachie uso, ikiwezekana na masikio kidogo. Alikataa, pamoja na kumbembeleza alikataa. Sasa swala kujiandikisha kwa mujibu wa sheria ni hiari, sio lazima. Ndio maana hatuendi kuwatafuta watu majumbani, tunataka waje kwenye vituo. Kwa kama mtu amekataa, amefika kituo amekataa, taratibu zinaruhusu kumruhusu aondoke bila shida. Sasa baada ya kumruhusu kwamba basi nenda, hatuwezi kuendelea kukusajili kwa sababu tunahitaji tupate uso wako wote, ndio utambulisho, sio macho tu. Kwa hiyo aliinuka akatoka nje, afa akarudi akasema, sasa na fomu lenu ile nimeweka sahihi zangu, akachukua akazichana na kuzitupa chini na kutoka. Kwa hiyo hilo ni kosa kwa kuharibu nyaraka za umma.
Mpaka sasa watu waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura katika jiji la Arusha ni zaidi ya 300,000, ambao ni sawa na zaidi ya asilimia 21 ya lengo waliokuwa wamejiwekea, na zoezi hilo limeongezewa muda hadi Julai 18, huku watuhumiwa waliokuwa wanajaribu kuvuruga zoezi hilo wakishikiliwa na jeshi la polisi. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.